Mpendwa msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepak Chai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Na ninaona mateso yao wanaoteswa. Sasa mimi nimeshuka ili niwakomboe. Nimeshuka ili niwaponye. Nimeshuka. Watu ya Mungu, Mungu anashukaka. Mungu anashukaka. Na Mungu anatendaka mambo ya ajabu katikati ya watu wake. Kama tunatafuta uso wa Mungu kwa halali, kwa kweli, leo tutamuomba naye atajibu. Tutamuita atatusikia. Naye ataangalia kile ambacho tunachotaka kufanya kusema kwake. Kibaya yetu sisi wanadamu zaidi siku hizi tunaomba, lakini tunaomba nenda rudi. Tunasikia moyo unachamka na tunaomba kwa umoja kidogo, tunakata, tunarudia nyuma. Hapana, usiache maombi mpaka Mungu anakugusa, mpaka unaona uwepo wa Mungu kwako. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tulivyosoma, Mungu anajionyeshaka. Kweli wakati alijionyesha kama malaika wa Bwana, na huyu malaika wa Bwana ni Mungu Mwenyezi.
Ni Mungu mwenyewe alijifunua hivyo, alijifunua mara kwa mara, na anasema mimi ni Mungu Jehova, kwa jina hili sikujionyesha kwa wengine, kwa maana alijionyesha kwa Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe sana. Hamu niliyo nayo leo, tumlilie kama wana wa Israeli kwa mahitaji yetu, na kila mmoja wetu asogeze moyo wake kwa Mungu. Leo hii tuombe, tuone kile Mungu atafanya. Mungu afanyake miujiza kama watu wake hawamuombe. Maombi ya watu wa Mungu ikifika mbele za Mungu, Mungu anajidhihirisha kwao. Ya haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunaangalia katika Biblia, Mungu anasema katika ile kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyojua. Mungu anatoa mwaliko kwa watu wake, niite, niite nami nitakuitikia. Mwaliko wa Mungu leo jioni, niite, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Oh, haleluya! Niite. Maisha ya Ukristo, Mungu anakubali Wakristo wamuite. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni nani wa kwenu mwanaye atamuomba mkate akampatie jiwe? Ni nani kwenu mwanaye atamuomba samaki akampatie nyoka? Ni nani kwenu mwanaye akimuomba yai akampatie nge? Ikiwa ninyi mulio waovu mnajua kupatia watoto wenu vitu vyema, Baba yenu wa mbinguni je, hata wapatia wale wamwombao Roho Mtakatifu? Naam, atawapa Roho Mtakatifu. Bwana sasa. Sasa nataka kuambia, tukiomba Baba yetu atatupa Roho Mtakatifu, atatupa haya, tutajazwa Roho. Bwana sasa, tutajazwa Roho wa Mungu, kwa maana Baba yetu si mbaya baba. Mwana wake hawezi kumwomba mkate akamupe jiwe, hawezi kumwomba samaki akampatia nyoka. Yesu anaposema maneno haya anatuonyesha uwazi ubaba wake kwetu na uwana wetu kwake, na yeye yuko tayari kujibu, yuko tayari kumpatia kila ombaye. Jitahidi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jitahidi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaposema maneno haya, nina shabaha ya kuisema. Roho Mtakatifu, wakati tunapoomba, Mungu hutupa Roho Mtakatifu, na alama hiyo au jambo hilo Mungu analitaka sana atubatizwe na Roho, tuwe na Roho.
Kwa maana unasikia lile neno Yesu alisema, lile neno mitume walisema, walio wana wa Mungu wana Roho Mtakatifu. Sikia watoto wa Mungu, sote tuko hapa, ni lazima tuone lile jambo kuwa la maana kwangu, kwako, na ninaweza kujiuliza, je, nina Roho wa Mungu? Roho wa Mungu yuko ndani yangu? Roho anasema na mimi? Na kama umesikia una wasiwasi, unajaa mashaka na kusema siyapokea Roho Mtakatifu, kuna nafasi nzuri, kuna uwanja mkubwa ambao unakungoja ufike pale na usimame mbele yake, ujisimamishe, useme nahitaji kujazwa Roho, nahitaji kupewa Roho wa Mungu, nahitaji nisiwe Mkristo wa kawaida, nisiwe Mkristo wa maneno maneno, nisiwe Mkristo bandia ambaye hana Roho wa Mungu, bali natamani unifanye kuwa chombo. Haleluya, niwe chombo chako. Sikia watoto wa Mungu, kama vile tunavyosema, ninasema polepole, najikaza niseme polepole kusudi hata mtoto mdogo mwenye kuwa haumu asikie ile neno niko nasema. Oh, haleluya ya haleluya. Tangu kale watu walitafuta Mungu na walitafuta uso wa Mungu. Wale waliokuwa na njaa na kiu, waliotamani kupata Roho ndio walipewa Roho. Wale waliokuwa na moyo wa kutafuta uso wa Mungu kwa makini, waliotamani, waliotaka kusikia ndani yao Roho anakuwa na wao, hao ndio walipewa Roho Mtakatifu. Yesu anasema pale tulisoma jana, aliye na kiu na aje ashote maji bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maneno haya tunayoyasema inatuonyesha kila mmoja anaalikwa personnel, wewe mwenyewe. Bwana yako anaalikwa peke yake, na wewe bibi unaalikwa peke yako, na watoto wa kiume na wa kike wanaalikwa. Aliye na kiu aje hapa, atapewa maji bure. Ni ahadi ya wote, ni ahadi yetu sote. Kumbe tuwe tayari, tutafute Mungu, tuombe, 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 na Mungu atatupatia. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tunasoma maandiko, kipawa cha Roho Mtakatifu ni Mungu ndio anaondoshea watu aibu, anakuondoshea haya. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ndio aliondolea Israeli dharau zote. Walioonewa Misri walionekana watu bure, lakini wakati Mungu alisema nimeshuka ili niokoe watu wangu, na wakati Mungu alishuka Misri yote ilitetemeka. Ni Farao, ni majeshi yake, ni wandugu zake, ni jamii yote ya Wamisri.
Walijua Waebrania wana Mungu wa ajabu. Bwana sasa, wakati wazaliwa wao wa kwanza walipokufa, hofu ikaingia Misri. Wakasema, mwende, tunawaruhusu na kila kitu ambacho mnataka mkibebe. Na walienda manyumba yao Misri kuomba, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Wakawapatia thawabu, wakawapatia vitu vya thamani. Hofu wakijawa na woga, na mwisho wakavikusanya wakasema mwende. Lakini walipokwenda, roho ngumu ikamwingia Farao na watu wake. Mwende mwakamate, mwarudishe, hatuwezi kuachilia, wanani watatumikia hivi? Mimi nataka kuambia, kwenye Mungu anashuka ili aokoe watu wake, nani atasimama? Ikiwa Mungu anasema, nani mwingine atasema? Ah, haleluya. Walipowafuata, Biblia inasema wakaona jeshi kubwa liko nyuma na farasi. Waisraeli wakaangalia, wakasema tumekufa, hali inaharibika, Farao na jeshi lake watatumaliza, watatuua. Lakini Musa mtumishi wa Mungu akasema, msiogope, hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Ya haleluya! Kwa maana Mungu mwenye nguvu anashuka, hamtawaona tena. Akawatuliza, msilie, msilie, mtazame mbele tu. Aliposema ili akusema hewa, Mungu aliyeshuka akashuka, akawa pamoja na wao, akawaambia, nyosha mkono wako juu ya bahari. Akanyosha mkono wake, bahari ikapasuka. Mwende, mwende, tuingie, twende. Wana wa Israeli wakaanza kuvuka na vifaa vyao vyote, na kondoo na punda na ng'ombe na mbuzi, kila kitu walichukua na wakavuka. Wanaisha vuka, wa Farao na majeshi asema, na sisi tuvuke, twende na sisi. Wakakamata njia, wakaingia mbali kwenye Israeli alipita. Kufika katikati, Mungu tena akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari. Wakati aliponyosha mkono juu ya bahari, tena maji ikafungana, wote wakaangamia, wote wakafa. Miriamu wakaimba wimbo wa Musa, wakaanza kumtukuza Mungu, kwa maana Mungu wao wa ajabu alishuka na kutenda. Na sisi leo kwa mahitaji tulio nayo, tunahitaji Mungu ashuke atende. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Vile alivyotendea Israeli kutoka Misri, ndivyo aliye na uwezo wa kututendea kwa mahitaji yetu. Vile alivyosikia kilio cha wana wa Israeli Misri, ndivyo hata leo anasikia kilio chetu. Bwana sasa, sikie wana wa Israeli, sikie taifa la Mungu, taifa la Mungu, sisi waaminio. Hata leo Mungu angali na uwezo na mamlaka ya kupindua yanaenda kuharibika. Yale ambayo tunaogopa, tunatetemeka, tunasema vitakuwaje, tukimulilia, tukimuita, Mungu atasikia na atapindua yote. Haleluya!
Kitu ambacho tunahitaji ni hiki: kuomba, kuomba, kuomba wenye kuwa na njaa na kiu, kuomba kwa bidii, tukitarajia kupata kitu kwa Mungu. Hapana kuomba sawa wenyewe wanapiga vitu muhewa. Hapana, maombi yetu iwe na lengo, iwe na shabaha. Tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, Mungu tupe hayo. Na kusema sawa Yakobo, sitakuacha kama huyanibariki, sitakuacha kama huyatujibu, sitakuacha mpaka nione kile unanitendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu wakati anaenda kuomba, anaomba na iko na lengo, shabaha. Leo nafika kuomba Roho Mtakatifu, sitatoka hapa sibatizwe na Roho, sitatoka hapa sijazwe na Roho. Siku hizi za mwisho tunahitaji uwepo wa Mungu kwetu, uwepo wa Mungu. Siku hizi haziko za kujivunia dini. Dini haina maana leo. Kinachokuwa na maana ni Mungu kutembea na wewe. Mungu atembee na wewe. Nikumwambia Bwana, unijilie, unijilie, unipe kujua jina lako, nione yale utendayo, nione yale ufanyayo. Ah, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona, wakati wowote tunapokuwa na shida na tunamlilia Mungu, anatujilia, na tunahitaji Mungu atujilie. Kama tunasoma Biblia tutashangaa na watu walikuwa wanaingia magumu kushinda sisi, lakini ajabu ni hii, wale watu walipomkaribia Mungu, walipotafuta uso wa Mungu, Mungu alionekana kwao. Amena ya amena. Kila mara nabarikiwa sana na maisha ya huyu Mariamu na Elizabeth. Na Elizabeth. Elizabeth alikuwa tasa muda wa miaka karibu 180 na au 90, na mume wake mzee Ibrahimu, huyu Sara tafadhali. Lakini walijitia kwa Bwana Mungu wao. Huyu neno la Mungu linasema Elizabeth mwani sura yake ya kwanza, Bwana ameondoa aibu yangu mimi niliye tasa na katika ukongwe wangu Mungu amenipa mimba na mtoto yuko ndani, Mungu ananiondolea aibu. Nini nataka kusema kwa ile neno fupi kwa upole? Ninataka kusema hivi, munisikie na mtoto yuko. Siku hizi tuko nazo, tunahitaji Mungu atuondolee aibu. Atuondolee aibu tuko nayo watu wa Mungu. Kanisa linakosa wakabumbu, na kila mwana anakula anapiga hivi anapiga hivi. Kama nguvu za Mungu ziko ndani ya kanisa, tunazo siku zetu, hakuna atakayetuchezea.
Kwa maana hofu ya Mungu inajaa tele, na yale Mungu anayoyafanya wataiona. Niseme kwa mfano, tunahitaji Mungu kutujilia katika karama ya Roho, katika vipawa vya Roho Mtakatifu. Watu wengi wanasema ishara haiwezi kuokoa, miujiza iokoe. Mnasemaka lile neno vibaya. Ishara, miujiza. Niseme hivi, kama unasoma Biblia utakuta wakati Yesu alikuwa anafundisha, watu bado walikuwa bado hawaona, walimuona ni wa kawaida, lakini alipoanza kutenda ishara na miujiza, watu wakauliza, huyu ni nani? Je, huyu sio mwana wa Yusufu? Mama yake siko hapa, Mariamu na umbo zake ziko hapa. Wakati walipoona ishara zinatendeka. Na siku hizi tunahitaji uamsho, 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 ili neno la Mungu liwe na nguvu na ishara na miujiza, watu waone vile Mungu anatenda. Ah, haleluya. Yo, haleluya. Vile Mungu anafanya, waone yale Mungu anatenda. Ndio maana tuko hapa kuomba uamsho. Bwana utukumbuke. Roho wako Mtakatifu ajae, ashuke, watu wakuone, wasifu jina lake. Wataona nini? Wataona matendo makuu ya Mungu, wataona ishara za Mungu, wataona yale Mungu asemavyo, atendavyo. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Ya haleluya. Katika kusema maneno haya tunaoyasema, kama unasoma ile kitu kinachofanya Mungu atukuzwe ni kuona vile anashuka na kutenda kazi miongoni mwa watu wake. Utendaji kazi wa Mungu kwetu ndio tendo pekee la kudhihirisha Mungu kama Mungu yuko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema nini? Wanafunzi pamoja walikaa pamoja wakimsifu Mungu, wakimsifu Mungu, akiomba na kumsifu Mungu. Ilipoenea siku 10, siku ya Pentekoste, ghafla Roho akashuka, wote wote wakabatizwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Hiyo siku lugha ilikuwa muujiza, ilikuwa ishara muujiza kwa wale watu. Walipoona jinsi watu walivyojaa Roho Mtakatifu na mambo jinsi ilivyotimiza, wakasema tutendeje? E Bwana, natamani katika maabudu yetu wanaotuzunguka ni wanadamu, waone kile Mungu anatutendea. Wakiona kenye Mungu anafanya kwetu, nao watasema tufanye nini? Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Wakati Mungu anatenda tendo, ishara na miujiza inatendeka, watu watasema Ni nini hii? Ni mambo gani haya yanafanyika? Na watakapojua kama ni Mungu, watasema tutendeje? Ukristo wa kweli unatembea na neno la Mungu lililo hai, inatembea kwa mafundisho ya mitume na manabii, na Kristo mwenyewe anakuwa jiwe kuu la pembeni, na kila jiwe linaunganishwa. Hapo natamani kusema ni lazima tuige, tuwe na mfano wa kanisa la kwanza la mitume, tujifunze kwao, tutembee kama wao, na tutaona matendo makuu ya Mungu. Ah, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kitu kinachofunua Mungu kama matendo yake. Ishara zinavyotendwa au miujiza inavyotendwa katika neno la Mungu, katika ufunuo wa Mungu, ndio inafanya watu wasujudu, watu wainame, wakunje magoti. Elia alikuwa pale kwa mlima wa Karmeli na alisema, lakini wakati moto ulishuka kutoka mbinguni, watu wote wakainama chini, wakasujudu, wakasema Mungu ndiye Mungu, Mungu ndiye Mungu, kwa sababu waliona. Hii wakati si wakati wa kusema tu, ni wakati wa kusema, watu wasikie, watu waone kile Mungu anatufanya. Bwana asifiwe sana. Ninatamani kuambia tunaomba uamsho ili Mungu atende matendo inayoonekana wazi, matendo ya wazi, na kila mtu anayeona akili aseme ndio Mungu yuko, ndio Mungu yuko. Ya haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Zamani, mwa hii miaka iliyopita, zamani kidogo, tulikuwa Ruhengeri na kulikuwa mtoto mmoja aliyezaliwa hawezi kutikisa mikono hivi, anatikisa tu hivi na anasema yeah. Naye alikuwa anaishi eneza miaka 7.5. Wakati tulipoingia ndani ya nyumba yao, tuliona kama ni mauti pale, na tunaanza zungumza na wazazi wake, wanatuelezea mtoto jinsi iko. Mwisho akasema, pasta wangu, huyu mtoto amezaliwa hivi, na tunaomba muombe Mungu, mumuombee Mungu anaweza kumsimamisha hapa, mumuombee tu. Akakaza, mumuombee. Nikainuka nikaangalia mtoto, kichwa yapata hivi, mtoto wote kwa hali nyingine. Kuna maombi mamoja ya mashaka. Nikasema, mama, asante, tunashukuru, lakini mkimtumainia Mungu, Mungu hakuna kisichowezekana kwake. Nikakamata lile fundisho kidogo lile tumesoma hapa, jinsi Mariamu, malaika alimwambia Mariamu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na ule mtoto baba yake alikuwa shoferi mwenyewe, aliingilia pale kanisa letu la Ruhengeri. Tunaenda kwake tukaomba, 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 tukaomba katika roho moja, tukasema amena, tukaachana. Nikatoka mimi nikaenda Kabaya.
Rudia Kabaya, nafika pale Ruhengeri, mama yake ananiona na baba yake ananiona, wanasema baba, tunashukuru Mungu, ninyi kutoka tu ni mtoto alisimama na hivi ni mzima, na akaanza sema. Nikawa na hamu ya kwenda kumuona, nikaenda muona, nakuta mtoto anakuwa mzima. Kitu nilishangaa, mwenye anazaliwa iko kiwete na kiziwi, anapooza. Lugha yeye anasema Kinyarwanda, lugha ya mama yake na baba yake. Anasema suza paste, na mimi nanyosha mkono mulaodi, naye anajibu tulao amakuru ngoni meza. Sasa nikashangaa, huyu mtu mdogo tangu kuzaliwa hayasemaka lugha ingine, namna gani anajua Kinyarwanda mara moja? Niona Mungu akikupa, akiwapa, akitoa, abadilishi. Aweze kupatia mtu kilicho kipande, anampatia kenye kinaenea. Yo, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Nini mimi nataka kuambia hapa? Nataka kuambia mpaka sasa Mungu wetu yuko. Tukimuomba kwa imani, tukiomba maombi iliyo halali, maombi ya kweli, hakuna lisilowezekana. Hata leo hakuna lisilowezekana. Ya haleluya. Ya haleluya. Nataka tuingie maombi sasa. Kama tulioyasoma yale maandiko. Elizabeth anasema Mungu ameondoa aibu yangu, mimi niliyeitwa tasa, Mungu amenipatia mtoto wa kiume. Nini nataka kusema? Nataka kusema wakati tunajitia kwa Mungu, Mungu atatuondolea haya. Amen. Kwa maneno mawili ya mwisho. La kwanza, ninatamani omba. Omba. Usiombewe. Hapana, wengine tu ndio wakuombee na wewe uombe. Hapana. Wewe peke yako tamka kwa kinywa chako. Bwana sasa. La pili, uwe na shabaha. Uwe na shabaha. Ninaomba hili. Naomba kubatizwa na Roho. Naomba kujazwa na Roho. Naomba Roho wa Mungu anishukie. Roho wa Mungu anijilie. Kwa maana kipawa cha faraja ya upekee ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kipawa cha pekee kwako. Yeye anaitwa mfariji. Roho anaposhuka atakufariji. Yeye ni Roho wa kusema, atanena na wewe. Bwana sasa. Ni Roho mwombaji, atakuombea yale yote ambayo hauwezi kupata. Mungu Roho atakutia nguvu, atakujaza uwezo tokao juu, na utakuwa chombo kingine. Bwana sasa. Wakati wa Sauli Mungu anasema kupitia kinywa cha Samueli, utakapokutana na manabii nawe Roho atakujilia, naye atakugeuza, utakuwa mtu mwingine.
Haleluya. Ya haleluya. Atakufanya kuwa mtu mwingine. Wakati huu natamani tuombe. Ninatoa mwaliko wa kwako. Kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe. Kila mmoja atamke kwa maneno ya kinywa chake. Nahitaji kujazwa na Roho. Ikiwa unaisha pungukiwa, kama uliyapata kipawa hicho, mwambie Bwana, nahitaji kupata kipawa. Unibatize kwa Roho. Unibatize kwa Roho Mtakatifu. Unijaze Roho Mtakatifu. Nione uzuri wako. Amen. Kila aliye na kiu na njaa, njoo. Kila anayetamani kipawa cha Roho Mtakatifu, njoo. Tusimame. Tusimame. Jana tulisema ya kama ilikuwa siku ya matengenezo na leo ni siku ya maombi. Jana ilikuwa siku ya matengenezo, leo ni siku ya maombi. Lakini hata hivyo, kama kuna lile unasikia moyoni mwako au hakukuwa jana hapa, simama ujisalimishe hapa, kuya mbele za Mungu. Sogea hapa utengeneze. Sogea hapa ujiweke kwa Mungu. Karibu. Karibu.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.